Kwa siku kadhaa msanii Chid Benz King Kong ameingia kwenye trending kupitia media tofauti tofauti kuhusiana na ile interview ambayo aliifanya pale Clouds, na alifunguka mengi. By the way, katika mahojiano yale pale ilionyesha wazi kwamba Chid Benz hayuko sawa. Yaani kuna kitu ambacho kinatembea ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, kwani alikuwa anarusha lawama nyingi kwa wasanii wenzake ambao walifanya nao kazi nyuma. Utakumbuka Chid Benz alishafanya kazi na Mwasiti, alishaimba pia na Professor J, marehemu Albert Mangwair, alishaimba na Commando Lady Jaydee. By the way, Chid Benz ana package, amebahatika kufanya kazi na wasanii wengi mashuhuri katika kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava. Sasa alikuwa anahoji kwa nini wasanii wale hawaoneshi kumshika mkono, hawaguswi na matatizo ambayo anayapitia. Mara baada ya Chid Benz kutrend na hizo trend zake, Lady Jaydee yeye alikuja kuandika kwenye mtandao wa X kufuatia hicho ambacho Chid Benz alimtupia lawama, kuonesha kwamba hamjali kwa lolote lile licha ya kwamba alifanya kazi za muziki huko miaka ya nyuma. Sasa Jide ameandika kwenye mtandao wa X kwamba namshukuru Mungu alinipa ujasiri wa kukabili mapito yangu bila kuingia kwenye biashara za kula unga na kuanza kumlaumu kila mtu. Lord, I thank you. Akaweka emoji ya shukrani pale. Sasa baada ya Komando Jide kupakia ujumbe huu kwenye mtandao wa X, ulipokelewa tofauti na msanii mwenzie ambaye alishafanya vizuri pia miaka ya nyuma kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Si mwingine ni Rehema Chalamila maarufu kama Ray C. Ray C yeye alikuja pia kuandika kwenye mtandao wa X kwamba pamoja na yote niliyopitia, Mungu wangu hakusita kuniinua tena na kunipa zawadi juu. Leo hii naitwa mama. Akaweka emoji ya kopa, then akaandika I thank you God. Funzo, Mungu ni wetu sote. Sasa mara baada ya Ray C pia kuandika ujumbe huu kule kwenye mtandao wa X, kuna hii hapa page ambayo ni page ya J Maudaku pale mtandao wa Instagram. Yeye alichukua post ya Lady Jaydee pamoja na Ray C akazihusianisha pale, alafu akawaachia wabongo waweze kudondosha comments. Sasa Watanzania pia hawajai kupitwa na jambo. Naziona comments za wadau hapa kupitia ukurasa wa J. Naiona comment hapa moja inasomeka kwamba unadhani kuzaa ndio kila kitu kwenye maisha? Mungu anaweza kumchukua hata huyo mtoto au hata huyo mtoto akawa ovyo. Kama kamsema kuhusu mtoto, nampa pole sana, sababu hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Hiyo ni comment ya mdau mmoja wapo ambaye ameenda kucomment pale kwenye Instagram. Kuna mwingine ameandika both team to score. Lakini naiona pia comment ya Cox Dawa Yao, yeye ameandika hapo mgambo karusha jiwe, mwanajeshi kafyatua risasi, mtoto versus ngada. Lakini pia akaambatanisha na emoji za vicheko kuonesha kwamba bato hili yeye limemchekesha kweli. Kuna mwingine hapa ameandika Ray C anapiga kwenye mshono. Lakini kuna comment pia ingine hapa inasomeka kwamba kama amemjibu Jide amekosea, kozi hakuwa anakusema wewe my dear Ray C, akamtagi kabisa pale Ray C. Sasa hizo ni comments ambazo zimeteremshwa pale kwenye ukurasa wa J Maudaku pale Instagram kufuatia hili baro kati ya Ray C pamoja na Lady Jaydee. Nini maoni yako pia wewe kufuatia hichi ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii? Inaonekana kama ule uhasimu wa Lady Jaydee pamoja na Ray C wa miaka ya nyuma umerudishwa kupitia tu maneno kadhaa kupitia mitandao ya kijamii. Dondosha comment yako hapo chini. Hii ni VOT Media na hizi ni updates za entertainment. Mimi ni Mausha Prasta. Hakikisha pia umesubscribe ili uendelee kunufaika na habari zetu hapa VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.